Kuna hizi picha za Dulla Makabila ambazo ameziweka kwenye peji yake ya Instagram. Hapa kama unavyomuona akiwa na mkewe Zailisa. Angalia hiki ambacho amekivaa Dulla kichwani. Amevaa wig la kike, lakini pia kuna hereni ambazo zinaonekana na ni kubwa tu. Nazo hizi ni za kike. Alafu ameandika about last night Zailisa, hashtag designer, designer by Zailisa. So mkewe ndiye ambaye amemdesign ama amemvalisha hivi. Manake nini? Yaani kavaa wigi la mke wake hapa, kwa sababu hili ni wigi ambalo Dulla amelivaa hapa. Na hereni hizi ni za kike. Of course, kuna hereni za kiume ambazo tunazijua, wanaume wamekuwa wanavaa, ingawa ndio hivyo, wapo watu ambao wamekuwa wanakataa pia kwamba hata mwanaume sio sawa kuvaa hereni, lakini hizi ambazo amevaa Dulla Makabila ni kama zimepitiliza hivi, sio tena zile ambazo tumezoea kuona watoto wa kiume wanavaa. Sasa watu wengi wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa. Nimeona pia Zailisa mwenyewe ameandika slide 4 hubby, akaweka na kaemoji ka ua la rose hapa. Mashabiki wengi wamekuja kumshambulia sana Dulla Makabila hapa kwa kitendo chake cha kuvaa vitu vya kike. Kuna huyu shabiki ameandika, Dulla umevaa wigi astagfirullah, Mungu akusamehe sana maskini. Mwingine ameandika da ila we mbwa. Mwingine ameandika sasa mbona wote warembo hapo, tofauti ya mwanaume na mwanamke sioni. Mwingine ameandika da vijana tunazidi kupungua na kuisha kabisa. Mwingine ameandika kwamba nimekuja kugundua mkeo anapendeza sana akivaa kwa kujistiri, ila sio kuachia maungo kama hivyo. Ila na wewe ndo vitu gani sasa hivyo uweke kichwani jamani. Mwingine ameandika kama muhindi wa kusini. Mwingine ameandika toba roho yangu. Mwingine akamwandikia kwamba nikajua Michael Jackson. Mwingine ameandika du umekuwa mrembo ghafla kaka, kulikoni? Haya, mwingine ameandika da haya sawa, sisi tunaangalia tu. Mwingine ameandika una ulafa mwingi sana. Mwingine ameandika kaka kumbe alifikiria mbali unyoe rasta kuvalisha wigi. Unafahamu Dulla amenyoa rasta na alisema mwenyewe kwamba mkewe ndo ametaka anyoe rasta. Ndo huyu huyu Mwajuma Mchokonoe. Sawa. Mwingine ameandika mtoto unaelekea pabaya, tutakuwekea kikao cha kiumeni. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye comments. And by the way, post bado ni mpya kabisa, imewekwa sasa hivi naisoma ikiwa na dakika 12 tu. So nafikiri baada ya lisaa hivi kutakuwa kuna povu zito sana ambalo watu wanaomfollow watakuwa wamemwekea hapa kwenye hii post yake. Sio mara ya kwanza kwa Dulla Makabila kuvaa kama mwanamke. Unakumbuka kuna kipindi alifanya makeup kabisa, akajibadilisha mpaka sura, akavaa wig na nini. Ukimwangalia kama humjui Dulla Makabila basi unaweza kadhani ni mwanamke, lakini kumbe sio. Kuna makeup ambayo alifanyiwa ikamfanya aonekane kama mwanamke. So leo kaamua kuja na style nyingine tena, na bila uoga kabisa yuko na mkewe, and then amevalia wig lakini pia hereni za kike. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.